Ukisoma kadigiri kako unaona watu wote wajinga. Hapa kuna watu wasomi kweli kweli, hapa kuna watu wazoefu kweli kweli, kuna watu wenye heshima zao. Hata kama unatofautiana, iko namna ya kutofautiana, na hii ndio shida kubwa hata kwa maoni yangu, hata kwenye mahusiano ya opposition na ruling party. Kuna hata kama uko opposition, kuna namna hata ukipanda jukwaa unaweza ukaoppose. Lakini ukianza kutukana wenzako, kuwafanya wenzako kama ni wanyamapori, halafu ukajikukuni kwamba kwa sababu wewe ni mpinzani, kwa hiyo una uhuru wa kubomoka tu. Hatuwezi kuwa hivyo.
Taifa la Tanzania limeamka na simanzi kubwa kufuatia kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Yustino Ndugai. Kiongozi huyo mashuhuri na mbunge mteule wa jimbo la Kongwa amefariki dunia Agosti 6, 2025 jijini Dodoma baada ya kuugua ghafla akiwa na umri wa miaka 62. Taarifa za kifo chake zilithibitishwa Agosti 6, 2025 na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, ambaye ameeleza kuwa bunge kwa kushirikiana na familia ya marehemu linafanya mipango ya mazishi. Kifo cha Ndugai ni pigo kubwa si tu kwa familia yake na wakazi wa Kongwa, bali kwa ulingo mzima wa siasa nchini, kwani kinafunga ukurasa wa kiongozi aliyeacha alama isiyofutika katika historia ya mihimili ya dola. Safari yake ya elimu. Job Ndugai aliyezaliwa Januari 21, 1963 alipata elimu ya msingi kutoka shule ya msingi Mtare kuanzia mwaka 1971 hadi 1977. Alianza elimu ya sekondari Kibaha mwaka 1978 hadi 1981 na kumaliza shule ya sekondari Old Moshi kuanzia mwaka 1982 hadi 1984. Amesoma stashahada ya usimamizi wa wanyamapori kutoka chuo cha Mweka kuanzia mwaka 1986 hadi 1988, kisha shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam 1989 hadi 1993. Amesoma postgraduate kutoka chuo cha kilimo nchini Norway kuanzia mwaka 1994 hadi 1995 na kusoma shahada ya umahiri kutoka chuo hicho mwaka 1995 hadi 1996. Safari yake ya elimu iliishia Eastern and Southern African Management Institute ambapo alisoma shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara 2005 hadi 2008. Safari yake katika ulingo wa siasa. Ndugai alianza safari yake ya kisiasa na kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa kwa miaka 21 sasa, ni tangu mwaka 2000, na ameshika nafasi mbalimbali ndani ya kamati za bunge. Kupitia Chama cha Mapinduzi, umahiri wake ndani ya bunge ulimwezesha kupanda ngazi na kuwa naibu spika mwaka 2010 hadi 2015. Kilele cha safari yake ya uongozi bungeni kilikuwa ni mwaka 2015 alipochaguliwa kuwa spika wa bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadhifa alioshika kwa weledi na wakati mwingine kwa misimamo iliyozua mijadala mikali nchini. Alichaguliwa kuwa spika wa bunge Novemba 17, 2015 baada ya kupata kura 254 kati ya 365, na mpinzani wake Goodluck Ole Medeye kutoka Chadema alipata kura 109 huku kura mbili zikiharibika. Mbali na ubunge, amefanya kazi sehemu nyingine ikiwa ni Wizara ya Maliasili na Utalii, Pori la Akiba Selous na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, TAWIRI. Na haya ni baadhi ya matukio ya kusisimua yatakayokumbukwa. Wakati wa uongozi wake, Spika Ndugai atakumbukwa kwa matukio kadhaa ya kusisimua. Miongoni mwa hayo ni jinsi alivyoongoza bunge katika kipindi kigumu cha mpito baada ya kifo cha hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Katika uongozi wake wa bunge, mambo kadhaa yameibua mijadala mikubwa ikiwemo sakata la wabunge 19 wa Chadema wanaodaiwa kuvuliwa wanachama wao na kuhojiwa kwa baadhi ya wabunge akiwemo Josephat Gwajima na Jerry Muro kwa madai ya kushusha hadhi na heshima ya bunge. Swala jingine ni kumtaka mmoja wa bunge aliyedai amevaa nguo zisizo na staha kutoka ndani ya ukumbi wa bunge. Uamuzi huo ulikosolewa vikali, wakosoaji wakieleza kwamba vazi la mbunge huyo halikuwa na tatizo. Hata hivyo, Tukio lake kubwa la kusisimua zaidi katika maisha yake ya kisiasa lilitokea Januari 2022. Ni pale alipochukua uamuzi wa ghafla wa kujiuzulu kiti cha uspika. Uamuzi huo ulitokana na kauli zake zilizotafsiriwa kuwa ni kukosoa sera za serikali kuhusu ukopaji, kauli iliyosababisha msukumo mkubwa wa kisiasa. Katika barua yake ya kujiuzulu, alisema anafanya hivyo kwa hiari yake na kwa maslahi mapana ya taifa, chama chake cha CCM na serikali. Tukio hili linaonyesha taswira ya mwanasiasa asiyesita kuchukua maamuzi magumu. Na sasa naomba nikupitishe katika ushindi wa mwisho kura za maoni ya CCM 2025. Katika hali iliyoonyesha kuwa bado anakubalika na ana nguvu kisiasa katika jimbo lake, siku chache zilizopita, Job Ndugai aliibuka mshindi katika kura za maoni ndani ya CCM za kuwania kuteuliwa kugombania tena ubunge wa jimbo la Kongwa kwa kupata kura 5690. Ushindi huo ungempa nafasi ya kurejea tena kugombania ubunge katika uchaguzi mkuu ujao. Lakini Mwenyezi Mungu amekuwa na mipango yake ya tofauti. Job Ndugai atakumbukwa kama kiongozi shupavu, mcheshi, mwenye misimamo isiyotetereka. Alikuwa ni mwanasiasa aliyejipambanua kwa uzoefu wake wa kujenga hoja na kusimamia kanuni za bunge. Ingawa safari yake imefika mwisho, mchango wake katika siasa na maendeleo ya demokrasia nchini Tanzania utaendelea kukumbukwa na kuenziwa. Wasafi Media inaungana na taifa na familia, ndugu, jamaa na wananchi wa Kongwa katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Mungu aiweke roho ya marehemu Job Yustino Ndugai mahali pema peponi. Amen.